السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea na darasa letu katika kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Anasema Sheikh Allah mrehemu, babu min ashirki lubsu alhalqati walkhayti wa nahwihima liraf'i albala'i au daf'ihi. Babu min ashirki lubsu alhalqati walkhayti wa nahwihima liraf'i albala'i au daf'ihi, kwamba mlango unaoelezea kwamba ni katika shirki kuvaa hirizi au kuvaa kamba ya aina yoyote, lirafi balai, kwa sababu ya kuondoa balaa lililokufika, au dafihi, au kuzuia balaa ambalo halijakufika. Kwamba ni katika shirki mtu kuvaa hirizi au kamba na mfano wa hivyo vitu kwa sababu ya kuondoa balaa ambalo tayari limekwisha kufika, au dafihi, au kuzuia hilo balaa ambalo bado halijafika. Kisha muallif rahimahullah ta'ala akasema, wa qauli llahi ta'ala, na neno lake Allah tabaraka wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, qul afara'aytum ma tad'una min duni llahi in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Asema sema, afara'aytum ma tad'una min duni llahi, yani akhbiruni an hadhihi al-asnam allati ta'budunahu min duni llah, ifahamisheni kuhusiana na hayo masanamu ambayo mnayaabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Fahamisheni kuhusiana na hao masanamu ambao mnawaabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah atataka mimi au atataka kwangu mimi madhara, hal hunna kashifatu dhurri, hivi masanamu hao wanaweza wakawa ni wenye kuzuia hayo madhara yasinipate? Au aradani birahmati, au akawa ikiwa kama Allah atataka kwangu mimi, atataka kunihurumia mimi, Allah tabaraka wa taala, hal hunna mumsikatu rahmati, hivi hao masanamu wanaweza wakazuia rehma za Allah tabaraka wa taala? Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwamba sema hasbi Allahu, ananitosha mimi Allah tabaraka wa taala, Sihitaji kwa yeyote kuzuia madhara yatakayokuwa yenye kunipata mimi au kuleta manufaa kwangu mimi. Sihitaji kwa aina yoyote na kwa njia ya aina yoyote. Qul hasbi Allahu, ananitosha mimi Allah tabaraka wa taala, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala yatawakkalu almutawakkilun, wanategemea wale wenye kutegemea. Kisha muallif rahimahullahu taala baada ya kuleta aya hii moja kwa moja akaleta hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu. Hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatun min sufrin. Toka kwa Imran ibn Husayn Allah muiradhi kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu lake alimuona mtu fi yadihi halqatun min sufrin, mkononi mwa mtu huyo kuna hirizi iliyofungwa katika mkono wake, lakini hirizi hiyo sawa inatokana na shaba, kama vile watu ambao huwa wanavaa vile vyuma vya shaba. Wazi, ukiwauliza anasema mimi mkono wangu huwa unauma au ninazuia maumivu fulani, na mfano hayo. Wazi, asema Imran raa rajulan fi yadihi halqatun min sufrin. Mtume anasema kwamba alimuona mtu katika mkono wake kuna hirizi, sawa, kuna chuma. Hii tunaita hirizi, vyuma watu wanavaa, ni hirizi, sawa sawa, Lakini hirizi zinatofautiana. Kuna hirizi ya kamba, sawa sawa, kuna hirizi ya mvuje, kuna hirizi ya makaratasi tu, sawa, kuna hirizi ya vitambaa, sababu ndani wanajua wanavyoweka wao, ni kucha za simba au ni ushuzi wa kuku, yoyote itakavyokuwa. Lakini alimuona mtu amevaa hirizi iliyotokana na shaba. Sufrun ni chuma cha aina ya shaba, nadhani maarufu chuma hichi. Na katika riwaya nyingine imekuja kwamba mtu huyu alikuwa ni nani? Ni Imran Hussein radhiallahu anhu, ndio mlengwa huyu rajul. Sawa, hakudhihirishwa hapa, kuwekwa wazi. Na kwa nini hakuwekwa wazi? Kwa sababu sisi hapo tunachotaka ni hukumu, na wala hatukusudii mtu. Tunakusudia sisi hasa tunakusudia hukumu ya tendo, hukumu ya jambo, wala hakusudii mtu. Kwa kupatikana mtu huyo au kutokupatikana, sawa, hakuleti mantiki sana, lakini hukumu kupatikana inakuwa inatusaidia sisi katika kuweza kujua jambo hili la hatari au jambo hili lipo katika hali gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona yule mtu, faqal, Mtume akasema, ma hadhihi, ni kitu gani hichi? Sawa, ma hadhihi, ni kitu gani hichi? Swali hili ima Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakemea au alikuwa anataka kujua. Sawa, ni moja kati ya mambo mawili. Ima Mtume alikuwa anataka kujua, labda akakiona lakini hajakifahamu vizuri, au Mtume alikuwa anakemea moja kwa moja kwamba hiki nacho ndio kitu gani. Na hii hutumika hata katika lugha zetu. Wazi, au umeona mtu labda amevaa au amenyoa nyoo sio sahihi, kichwani mwake amekata nywele ambavyo sivyo, au kavaa nguo haijamwenea, au jambo lingine lolote kupendeza, Kwamba sasa hii ndio nini? Wazi. Mtume salama akamuuliza ma hadhihi, nini hiki? Qal, yule mtu akasema min alwahina, hii bwana inatokana na udhaifu. Jinsi ambavyo hata leo ukimwona mtu aliyevaa hirizi ukimuuliza atakwambia jawabu hili hili kwamba hii inatokana na udhaifu, maana labda ninasumbuliwa mimi na maumivu sehemu fulani, au labda mwili wangu, mkono wangu huu unauma kwa ndani. Watu wasema hivi kwamba huu mkono unaouona huu, nisipovaa hiki chuma au nisipofunga hii kamba, kufunga hirizi hii, basi unaona mkono huu unakuwa unauma kwa ndani. Au huyu mtu alisema hivyo hivyo, minalwahina, hii inatokana na udhaifu, yani udhaifu wa mkono. Sema kwamba nina tatizo la mkono hapa kwenye adhu. Kwa anasema kama imekuja katika sharh ya hadithi kwamba alikuwa ameifunga hapa. Wazi? Asema nina tatizo la maeneo haya, na wahina ni ugonjwa unaotokana na msuli ndani ya au mshipa ndani ya maeneo haya. Wazi? Kuna wakati mwingine sehemu hii huwa ina tabia ya kushtuka. Wazi? Kwa hiyo yule bwana au mtu kamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake nimeivaa kwa sababu ya maradhi haya niliyokuwa nayo. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia pale pale, inzaha au inziha. Wazi? That is sahih. Baba ivue hiyo, yani ijizibha bikuwa, ikate kwa nguvu, muda huo huo ikate kwa nguvu. Fa innaha, hakika hiyo hirizi, la taziduka illa wahnan. Fa inna, hakika hiyo hirizi, la taziduka illa wahnan, haikuzidishi chochote isipokuwa ni aiwa udhaifu. Kwa kuwa unasema una udhaifu kisha umefunga hirizi hiyo, basi tambua ya kwamba hautopata manufaa yoyote zaidi ya kupata udhaifu. Wazi? Kwa kuwa unatakiwa wewe umtegemee Allah tabaraka wa taala, na hata kama utakuwa ni dhaifu, ni mgonjwa, basi utafute zile njia ambazo ni sahihi ndio utumie kuondoa ugonjwa huo. Wazi? Ndio utumie kuondoa ugonjwa huo. Kwa hiyo unapokuwa unashindwa kutumia njia sahihi, unakwenda kwenye njia ambazo si sahihi, basi huondoi huo ugonjwa, bali unazidisha ugonjwa. Na asema inziha fa innaha la taziduka illa wahna. Asema fa innaka law mitta, hakika si vinginevyo, lau kama utakufa, wahiya alaika, hali ya kuwa hirizi hiyo unayo, umeifunga mkononi mwako, ikiwa kama utakufa bado una tabia za kuvaa hirizi, ma aflahta abada, hautofaulu kamwe. Ma aflahta abada, hautofaulu kamwe. Na hii inaonyesha ya kwamba uvaaji wa hirizi ni sababu miongoni mwa sababu zinazomfanya yule ambaye mwenye kuivaa hiyo hirizi, sawa, awe ni mwenye kufeli. Wazi? Awe ni mwenye kufeli katika mambo yake yale ambayo yaliyomfanya yeye avae hirizi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innaka law mitta, ikiwa kama utakufa wewe hali ya kuwa unavaa hiyo hirizi, basi ujue kwamba hautofaulu kamwe. Limadha? Kwa sababu ni shirki hiyo, kwa sababu hiyo ni shirki, na siku zote shirki ni sababu ya kufaulu, shirki ni sababu ya kufeli, Na tauhidi ndiyo sababu ya kufaulu. Kwa hiyo ukifa hali ya kuwa wewe ni mshirikina, basi utambue kwamba hali yako itakuwa ni hali ya kufeli. Wazi? Naam. Rawahu Ahmad bisanadin la ba'sa bihi. Hadithi ameipokea Imam Ahmad kwa sanadi ambayo haina ubaya. Wazi? Kwa sanadi ambayo haina ubaya, lakini al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala ameidhoofisha riwaya hiyo. Riwaya nyingine ambayo imekuja nayo au imekuja kutoka kwa Uqba ibn Amir marfu'an. Uqba ibn Amir marfu'an, anasema Sheikh, walahu an Uqba ibn Amir marfu'an, ay wali Ahmad, kutoka kwa Ahmad ibn Hanbal kimusnadi yake, kutoka kwa Uqba ibn Amir marfu'an, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu. Sawa, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu. Wa fi riwayati man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Wa fi riwayati la inaendelea, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Wa fi riwayati man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Anasema Uqba ibn Amir marfu'an, amerufaisha hadithi hii moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anasema man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, kwamba yule ambaye atakayevaa hirizi, ta'allaqa bimaana amening'iniza hirizi, sawa. Kalimatu ta'allaqa maana yake ni allaka. Kalimatu ta'allaqa maana yake ni nini? Ni allaka, bimaana man allaka, yule ambaye atakayening'iniza hiyo hirizi, ay allaqaha mualliqan biha qalbuhu, amening'iniza hiyo hirizi au kaivaa hiyo hirizi hali ya kuwa nafsi yake pia imening'inia katika ufanyaji kazi wa hirizi hiyo, akiwa anatafuta kheri au anataka kujikinga na madhara au kujikinga na shari kwa sababu ya kuvaa kwake hirizi hiyo. Wazi? Al-Imam Al-Mundhiri rahimahullah ta'ala anasema kharzatun kanu yu'allifunaha, tamima ni hirizi ambayo walikuwa wakiivaa, kining'iniza, kama kuvaa shingoni, sawa, au kuvaa mkononi, wazi, au kuvaa kiunoni, vyovyote vile. Yarauna annaha tadfa'u anhum al-afat, wanaona kwamba kuning'iniza kwao hirizi hiyo inawaondolea, inawazuilia maafa, yani matatizo. Wazi, inawazuilia matatizo, la shaka kwamba huu ni ujinga na upotovu wa hali ya juu, kwa kuwa tunafahamu huko nyuma tumesoma kwamba la mania wala dafi'a ghaira Allah tabaraka wa taala, hakuna anayezuia wala hakuna anayeondoa matatizo isipokuwa ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, man ta'allaka tamimatan, yule ambaye atakayevaa hirizi, fala atamma Allahu lahu, basi mtu huyo Allah tabaraka wa taala hatomtimilizia yale matakwa yake, yale ambayo yaliyomfanya avae ile hirizi. Basi kwa kule kuvaa kwake hirizi, Allah tabaraka wa taala hatoyatimiliza yale matakwa yake. Mathalan, mtu akivaa hirizi aliyakuwa anamuomba Allah amuondolee tatizo fulani, Allah hatoipokea hiyo dua yake. Elewana eh? Kwamba mtu akivaa hirizi Anataka aondolewe matatizo apate manufaa. Katika kule kuvaa hirizi Allah tabaraka wa taala hatotimiza yale ambayo anayoyataka. Elewana eh? Naam. Naam. Shasema waman ta'allaqa wad'atan fala wada'a Allahu lahu, kwa maana yule ambaye atakayevaa hirizi pia wada au alwad'u ni aina miongoni mwa aina za hirizi ambayo rangi yake inakuwa na rangi nyeupe, katikati kuna ina imefungwa, katikati kunakuwa na kitu cheupe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta lafzi tofauti tofauti ili kutaka kile ambacho kinachokatazwa kifahamike, kwamba aima iwe ni hirizi kwa maana ya tamima au wada, Allah tabaraka wa taala hatofanya malengo ya yule ambaye aliyevaa hirizi hiyo yakamilike. Wazi? Man ta'allaqa wad'atan bifathi alwawi wa sukunu almuhmala, yani sukunu dal almuhmala, alwad'u. Alwad'u huwa shay'un yukhraju min albahri, ni kitu ambacho hutolewa kule baharini, ambacho mara nyingi kama mnaona watoto huvalishwa baadhi ya vidude ambavyo vinatolewa baharini au ziwani. Kwa mara nyingi rangi ya vile vitu vinakuwa ima ni weupe au weusi, sawa, lakini vitu vile huunganishwa na kamba kisha wakavalishwa watoto kwa sababu ya kuogopa vijicho. Kama watoto baadhi hupatwa na matatizo kwa sababu tu baadhi ya watu wakiwaangalia katika macho yasiyokuwa mazuri, kisha wakaathirika na yale macho, wanaamini wakivaa sawa vidude vile ambavyo vinaitwa wadu, wataepukana na yale madhara ambayo kama wasingevaa vidude vile, wasingevaa hirizi zile, yale madhara wangeyapata. Elewana? Shay'un yakhruju min al-bahri shibhu as-sadd au shibhu as-sadd yattaquna bihi al-ayn, wanahofia kwa vitu hivyo nini? Jicho. Sawa? Na kama ilivyokuja katika hadithi sahihi kwamba jicho pia lina haki. Mtu anaweza akakuangalia kwa kijicho kibaya, sawa? Mtu anaweza akakuangalia kwa kijicho kibaya, bi maana jicho la husna, lile jicho likakudhuru biidhnillahi tabaraka wa taala. Wazi? Kama jicho lina haki. Kwa walikuwa watu enzi hizo mpaka sasa hivi wakijikinga sawa na kijicho kwa kuvaa hirizi, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ta'allaqa wada'atan, ila ma atakayevaa hirizi mfano wa hiyo tuliyoeleza hapa, fala wada Allahu lahu, bas Allah tabaraka wa taala hato mkubalia yale ambayo aliyoyakusudia katika kule kuvaa kwake hirizi ile. Bimaana la ja'alahu fi di'atin wa sukuni, Allah tabaraka wa taala hatomjalia awe katika utulivu, awe katika utulivu kwa kule kuvaa kwake hirizi hiyo. Asema qala Abu Saadati wa hadha du'aun alayhi, kwamba hii ni dua juu ya huyo ambaye amevaa hirizi, kwamba hata kile ambacho sikuwa anataka kipatikane basi kipatikane. Imekuja katika riwaya nyingine, man ta'allaqa Tamimatan faqad ashraka. Wazi? Kwa nyingine kwamba yule ambaye atakaye vaa hirizi, mtu huyu atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Sawa? Amemshirikisha Allah moja kwa moja vipi? Ameifanya hirizi ile kuwa ndiyo shirki. Yaani kaifanya hirizi ile kuwa ndiyo yenye kubadilisha yale makadirio ya Allah tabaraka wa taala aliyoandikiwa, sawa, mja yule. Sawa? Na akataka kuondoa maudhi ambayo Allah tabaraka wa taala kishayaandika kwake yeye. Kwa kitendo hichi ni kitendo cha ushirikina, kwa kuwa hakuna anayeondoa madhara na hakuna anayeleta manufaa isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema mwalimu hapo katika aya ya mwanzo kabisa chini ya mlango wake, kul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu dhurrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi. Wazi? Kisha akasema kul hasbi Allahu. Sawa? Sema anayenitosha ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa ukifanya kinyume na hivyo, maana yake umemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Hadithi zote hizi akhrajahu al-Imam Ahmad. Akhrajahu al-Imam Ahmad, ambayo hii al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameisahihisha. Sawa? Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala sahihisha katika kitabu chake Silsilatul Hadithi As-Sahiha. Kuvaa hirizi ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Naam. Na hadithi nyingine muallif rahimahullah ta'ala ameleta, asema wali ibn Abi Hatim an Hudhaifa radiyallahu anhu annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma faqata'ahu wa tala qawlahu wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wazi? Kwamba kutoka Ibn Abi Hatim kutoka Hudhaifa, sawa, na Hudhaifa hapa ni Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu, annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma, kwamba Hudhaifa alimuona mtu akiwa mkononi mwake kuna kamba, amevaa kamba, lakini kamba ile kaivaa kwa sababu ya maumivu. Nisema kule nyuma kwamba humma ni maumivu ima yanayotokana na sumu ya nyoka au sumu ya nge au mtu mwingine yote ambaye ana sumu kali. Anasema faqata'ahu, wazi? Faqata'ahu, akawa ameikata Hudhaifa. Sawa, kaikata ile kamba. Na hapa tunaona kwamba kuna fadhila kubwa za mtu kukata hirizi pale atakapoiona kwa mtu ambaye anamweza, kata tu, sawa, kwa ajili ya kuondoa ule munkari na kumuokoa yule bwana au yule mtoto ambaye alivalishwa ile hirizi. Watala qaulahu ta'ala, kisha akasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala ambaye anasema katika sura Yusuf aya 106, wama yu'minu aktharuhum billahi, na hawaamini wengi wao au si wenye kuamini, wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala, illa wa hum mushrikuna, isipokuwa na wao wanakuwa ni washirikina. Yani katika jamii ya watu wenye kudai kumwamini Allah tabaraka wa taala, wengi wao hawamwamini isipokuwa ndani ya imani zao wanachanganya na ushirikina. Wama yu'minu Aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, kwamba hawaamini wengi wao kumwamini Allah tabaraka wa taala isipokuwa watu hao unawakuta wakiwa wanamwamini huku huku pia wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wazi? Naam. Na Hudhaifa bin Yamani rahimahullah ta'ala radiyallahu anhu ametafsiri kitendo cha yule mtu ambaye aliyevaa hirizi, sawa, yani aliyevaa kamba mkononi na yeye kuikata ile kamba, katafsiri kwamba kitendo kile ni shirki, katafsiri kwamba kitendo kile ni shirki, na kwamba ni kitendo ambacho kimefanywa na mtu ambaye yeye anadai kwamba anamwamini nani? Allah tabarak wa taala. Ndio baada ya kukata akawa amestadili na aya ile katika sura Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, kwa maana hawaamini miongoni mwao au wengi wao kumwamini Allah tabaraka wa taala isipokuwa wakati huo huo wanakuwa ni wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wazi? Naam. Katika sala hili la kuvaa hirizi ndani yake kuna ingia shirki za aina mbili. Sala hili la kuvaa hirizi ndani yake kuna ingia shirki za aina mbili. Kuna mtu anaweza akawa anavaa hirizi kisha ikawa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, lakini shirki ile ikawa ni shirki ndogo. Na kuna mtu anaweza akawa anavaa hirizi akawa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, lakini shirki ile ikawa ni shirki kubwa. Na haddul fasil bainahuma, kitu ambacho kinachotenganisha kati ya shirki kubwa na shirki ndogo ni kutokana na itikadi ya yule ambaye anayevaa hiyo hirizi, kutokana na itikadi ya yule ambaye anayevaa hiyo hirizi. Ikiwa mvaa hirizi anavaa hali ya kuwa anategemea na kuitakidi ya kwamba hirizi ile ndio inayomletea manufaa, sawa, yenyewe kama yenyewe, na ndiyo hirizi hiyo hiyo inamuondolea madhara yenyewe kama yenyewe, basi mtu huyu anamshirikisha Allah tabaraka wa taala shirki kubwa ambayo tunahesabu kwamba mtu huyu ni kafiri. Wazi, moja kwa moja. Bimaana ameitakidi ya kwamba hirizi hapa ndiyo yenye kutenda, sawa, yenye kuleta manufaa na ndiyo yenye kuondoa madhara. Na ama yule ambaye anaitakidi kwamba anayeondoa madhara ni Allah na anayeleta manufaa, anayenufaisha ni Allah tabaraka wa taala, isipokuwa amevaa ile hirizi, sawa, ikiwa kama ni sababu tu, lakini yeye Allah ndiye mwenye kuleta manufaa, ndiye mwenye kuondoa madhara, basi pia mtu huyu ni mshirikina, pia mtu huyu ni mshirikina, lakini shirki yake inakuwa ni shirki ndogo, sawa, li'annahu ja'ala shay'a sababan ma laysa bisababi, li'annahu ja'ala shay'a sababan ma laysa bisababi, kwani mtu huyu wakati huu atakuwa amefanya kitu kuwa ni sababu hali ya kuwa kitu hicho sio sababu. Fanya kitu kuwa ni sababu hali ya kuwa kitu hicho sio sababu. Lakini pia wapo watu wengine wanavaa, tunasema ni hirizi, wanavaa vikamba hivi, vijana ambao ndio wajiona sasa hivi ndio vijana wa mjini, wazi, au kwa lugha nyingine wanasema ndio masharubaro, sawa. Hawa vijana tabia ya kuvaa vikamba hivi, kila kikamba yeye hana itikadi ya aina yoyote zaidi ya kujiremba na kujipamba, Labda alimuona mwimbaji mmoja anaimba amevaa kikamba kile, sawa, basi na yeye akavaa. Salam. Kitendo hichi ikiwa kama hana itikadi aina yoyote kama sio sababu na wala hakitegemei kikamba kile, wazi, nasema kitendo hichi anakuwa amefanya kitendo cha haramu. Kwa amefanya kitendo cha haramu, bimaana hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja kuwaambia watu au kuamrisha watu au yeye mwenyewe kuvaa kamba mkononi, wazi, zaidi ya vile ambavyo walivyokuwa wakivaa kina mama kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ni maarufu vikomo, hereni, vipuli na vingine yanayofanana na hayo, wazi. So ipo katika hali hizo tatu, ipo katika hali hizo tatu, kwamba ima itakuwa ni shirki kubwa au itakuwa ni shirki ndogo au itakuwa ni jambo la haram ambalo halifai kwa Muislamu kulitekeleza. Kwa sawa iwe ni shirki ni maana kubwa au ndogo, hili jambo linakuwa ni baya zaidi, hili jambo linakuwa ni baya zaidi. Na hapo katika hizi dalili, sawa, utaona kwamba namna gani salafu na salih na sahaba wa tabi'in, katika masahaba na wema waliotangulia walivyokuwa wakistadili, sawa, jambo ambalo ndani yake pia kuna shirki dogo au jambo la shirki dogo, wakistadili na aya ambazo zinahusiana na shirki kubwa, sawa, kuonyesha kwamba hawakuwa wakitofautisha kati ya shirki dogo na shirki kubwa katika ule uhatari wake na uharamu wake, na naelewana katika ule uhatari wake na uharamu wake, wakiwa wanastadili dalili ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ni shirki dogo, wakiwa wanastadili katika jambo ambalo linaonekana kama ni shirki dogo, wanastadili kwalo na aya au dalili za hadithi zinazoonyesha au zinazoashiria shirki kubwa. Na fihi masail katika mlango wetu tuna masala ambazo masala hizi ziko takriban 11. Al-ula at-taghlidhu fi lubsi al-halqati, at-taghlidhu fi lubsi al-halqati, kuchukiza kulikokuja katika jambo la kuvaa hirizi. Sasa kuchukiza katika jambo kulikokuja katika jambo la kuvaa hirizi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka uzito, shida, kwamba jambo hili halifai na yule ambaye atakaye fanya jambo hili basi atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Lubsi alhalqati wal khayt, na kamba, wa nahwihima, na mfano wa hivyo viwili, limithli dhalika, limithli dhalika, sawa, kwa ajili ya hayo tuliyoyasema au aliyosema alif, sawa, au kwa mfano wa hayo ambayo yaliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Athani anna sahabiyya law mata wa huwa alayhi ma aflaha fihi, sawa, shahidun likalami sahabati anna shirka al-asghar akbar min al-kaba'ir. Jambo la pili katika masala tunayopata kwamba sahaba aliyekuwa amevaa kamba ile au hirizi ile, kama angelikufa, lau mata, angekufa wa alaihi, na ile hirizi ipo kwake, yani maana amevaa hirizi ile, ma aflaha, asingefaulu, ma aflaha, asingefaulu. Fihi shahidun li kalami sahabati, sawa, ndani ya maneno haya kuna ushahidi wa maneno ya sahaba anna shirka al-asghara akbaru min al-kaba'ir, kwamba shirki ndogo ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa. Sawa, shirki ndogo ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule sahaba kwamba Ikiwa utakufa hali ya kuwa uko katika hali hiyo, hauwezi kufaulu. Athalitha annahu lam yu'dhar bil jahala, kama yule aliyekuwa amevaa ile hirizi hakupewa udhuru wa ujinga. Wazi? Hakupewa udhuru wa ujinga kwamba alivaa alikuwa hajui. Arabia annaha la tanfa'u fil ajilati bal tadurru. Wazi? Kwamba shirki hiyo hainufaishi kwa haraka. Elewana? Shirki hiyo hainufaishi kwa haraka, bal tadhuru, bali inadhuru. Liqaulihi la taziduka illa wahnan, kwamba hakika hiyo hirizi haikuzidishi isipokuwa udhaifu. Al-khamisa al-inkaru bitaghlizi, kukanusha kwa uzito au kwa shida. Ala man fa'ala mithla dhalika, juu ya yule ambaye alifanya mfano wa hayo, yani juu ya yule ambaye alivaa hirizi. Asadisatu at-tasrihu, kuweka wazi bi anna man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Wazi, kuweka wazi ya kwamba yule atakayevaa kitu chochote, yule atakayevaa kitu chochote, bana kavaa ukamba au akafunga kidude au akavaa kikomo cha shaba au cha chuma au cha plastiki, wanavaa sasa plastiki ya shaba ambavyo vimeungana au vijaungana, wazi, chochote akaweka akakining'iniza katika mwili wake, anasema ukila ilaihi, ataachwa na hicho kitu. Elewana? Ukila ilaihi maana ataegemeza kwenye hicho kitu, yaani hicho kitu ndio kimsaidie. Tumevaa chuma, haya chuma kikusaidie. Je, chuma kinaweza kusaidia mtu? Chuma hakiwezi kumsaidia mtu, sababu wewe ndio umekinunua. Sasa na hicho chuma kina mtu aliyekitenga, aliyekitengeneza, akawa anauza na akala pesa yako. Baada ya ukivaa, Allah akiondoa baraka zake na rehema zake, hakitokusaidia chochote. Sasa Allah Mtume sallam anasema atakayevaa chochote ataning'inizwa na kitu hicho. Unavaa mvuje, unavaa mvuje, unavaa kamba au unavaa chochote katika vitu vyenye kuvaliwa, basi utaegemezwa kwenye hicho kitu, bali hautosaidiwa na chochote. Wazi? Naam. Muda wa. Naam. السابعة التصريح بأن من تعلق تميمة فقد أشرك. Tasrih kuweka wazi ya kwamba yeyote atakayevaa hirizi, tamimatan, hirizi aina yoyote, faqad ashraka, huyo atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Athaminatu anna ta'liqa al-khayt, kwamba ta'liq kufunga kamba hii, funga mkononi au shingoni au sehemu nyingine yoyote, min al-humma, sawa, funga kamba mkononi au sehemu yoyote, min al-humma, kwa sababu ya maumivu. Kafunga kamba kupatwa na maumivu, kisha ukafunga kamba, sawa, kwa sababu ya maumivu. Min dhalika, ni huko huko, min dhalika ni katika jambo lile lile la kuvaa hirizi. Min dhalika ni katika jambo lile lile la kuvaa hirizi. Wazi? Huku kufunga kamba, mathalan watoto wakizaliwa hufungwa kamba mkononi, sawa, ima sababu ya kuogopa degedege au lolote, sawa, au aini kama tulivyoeleza. Min dhalika ni katika hiyo kuvaa hirizi. Maana hutakiwi mwanao baada ya kumtoa tumboni kumvisha chochote. Hutakiwi mwanao baada ya kumtoa tumboni kumvisha chochote, awe kama jinsi ambavyo alivyozaliwa, awe kama jinsi ambavyo alivyozaliwa. Naam. Atasia, masala ya tisa, tilawatu Hudhaifa al-ayata, kusoma Hudhaifa Aya dalilun ala anna sahabata, ni dalili ya kwamba masahaba yastadilluna bil ayati, hutolea dalili kwa aya allati fi shirki al-akbar, sawa, ambazo aya hizo zimeteremka kwa ajili ya shirki kubwa, ala al-asghari, hutolea dalili juu ya shirki ndogo, kama dhakara Ibn Abbas, kama alivyotaja Ibn Abbas radiyallahu anhuma, radhi za Allah tabaraka wa taala zimwendee yeye na baba yake, fi ayati al-Baqara, katika aya ndani ya suratul Baqara. Wazi kama wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, hawaamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa wanachanganya imani zao na shirki. Hii aya imeteremka katika shirki kubwa, lakini pia ameileta kwa yule ambaye aliyekuwa amevaa hirizi, kaileta kwa yule ambaye alikuwa amevaa hirizi akaikata bila kutaka kujua kwamba aliivaa kama sababu au aliivaa akiwa anaitegemea kwamba yenyewe ndiyo ina dhuru au ina nufaisha. Na al-ashira anna ta'liq al-wada'i anil ayn min dhalik, kwamba kuvaa ile hirizi ambayo inaitwa wada'a, sawa, au wad'u, ni katika hukumu ile ile ya kumshirikisha Allah, ni katika hukumu ile ile ya kuegemeza kwenye shirki kwenye hirizi hiyo. Fahakadha, kama yote atakayevaa hirizi ambayo inatokana na wad'u, basi atakuwa anachukua hukumu ya mtu ambaye aliyevaa hirizi atokana na kamba au aliyevaa hirizi atokana na nguje au kitu kingine chochote mfano hicho. Naam. Alhadiyata ashara, masala ya 11, addu'a ala man ta'allaqa tamimatan anna Allah la yutimmu lahu. Ni pale tulipoona kwamba tumekuja katika siasa ya maneno ya Mtume sallama, man ta'allaqa tamimatan fala atamma lahu, tukasema kwamba hii ni dua kwamba kwa sababu amevaa hirizi asitimilizie mambo yake. Kwa tumepata kwamba kuna dua juu ya yule ambaye atakayevaa hirizi, tayari tumeshaiomba dua hiyo, kama ukivaa hirizi tu Allah tukamilishie mambo yako. Wazi? الدعاء على من تعلق تميمة أن الله لا يتم له، ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له، أي لا ترك الله له. Allah asiache, asimpatie utulivu, sawa, asimpatie utulivu ule ambao alikuwa anautaka wa kuepushwa na macho ya watu, macho husda au hapana, aendelee kupata shida hivyo hivyo. Wazi? Kwamba katika masala hii kuna dua juu ya mtu ambaye amevaa hirizi, Allah asitimize mambo yake, Allah asimpe utulivu, Allah asimuondolee yale ambayo alikuwa anakusudia aliyomfanya yeye avae hirizi. Naam. Barakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.